Bwana asifiwe. Kwa nini tuimbe damu ya Yesu inatiririka? Ni kwa sababu damu ya Yesu ndio ina uwezo na mamlaka juu ya ufalme wote katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafungwa katika vifungo na hawakujua ni kwa nini. Wanaishi katika maisha ya kufungwa kwa sababu hawaelewi ni kwa nini. Na kwa sababu haelewi, ni damu tu ya Yesu Kristo anaweza itamuka na ikamuosha. Amen. Kwa hivyo Mungu akusaidie kila wakati, jifunze kuita damu ya Yesu Kristo ambayo ni takatifu, ambayo ina nguvu. The Bible records that the blood of Jesus is so powerful. Is very powerful.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ina nguvu. Nguvu zaidi. Inaweza kubadilisha mtu. Mimi nimeona watu wengi sana ambao walikuwa wameharibika, walikuwa wamepotea. Damu ya Yesu Kristo inawaosha mpaka ndimi zao zinaoshwa, wanaanza kunena mambo mazuri. Damu ya Yesu Kristo, mpendwa, ina nguvu. Let me tell you one thing. We don't go with people. We go with God. Biblia inasema ya kwamba na Musa akakataa, akamwambia Bwana, siwezi enda bila wewe. Hallelujah. We don't go with people, but we go with God. Sikia, unaweza niona leo niko chini, unaweza niona leo sina watu, unaweza niona leo sina wa kunisaidia, lakini huyu Mungu ako nami, anaweza kunisaidia.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Wewe chenye nakupatianga stress ni hali ambayo niko ndani. Venye ninavaa, venye ninakula inakupa wasiwasi. But with God that we want to speak about, He is able. He is my provider. He is my supplier. He is my commander. He is my engineer. He is my doctor. He is my everything. Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka nizungumzie Mungu. Huyu tu Mungu wa mbinguni ndiye ana uwezo. Nataka nimshukuru sana kwa sababu ya nafasi hii amenipatia huyu Mungu, amenipa uzima na akanipa afya. Ninamshukuru. Namshukuru baba yangu wa kiroho kwa kunipatia nafasi kusimama mahali hapa, hata kama hayuko mahali hapa, lakini ni yeye amesababisha nikaweza kusimama mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka nikashukuru Mungu kwa sababu yako kwa kufika mahali hapa, ya kwamba Mungu akubariki kwa kuja kusikiza neno. Ukiangalia kando yako unaona jirani yako hayuko, hiyo isikupatie wasiwasi. Amen. Kama hajaingia leo isikupe wasiwasi. Amen. Ni wewe utafika mbinguni, sio yeye. Hata haujui habari zake, hata hujui venye aliingia hii mji, hata hujui venye anakaa. Praise the name of the Lord. Lakini ni wewe peke yako tu ndio Mungu anashughulikia. Anasema ya kwamba nitashughulikia maisha yako. Amen. Kwa hivyo Bwana akusaidie. Reason why it is more blessed to give than to receive. Reasons why it is more blessed to give than to receive. I'm going to give you 10 reasons very quickly. Naenda kupatia reasons 10 alafu tumalize ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada kama hii ya love offering ndio ibada ambayo watu wengi wao wanahepa. Nimekuwa nikiongea na mtumishi wa Mungu asubuhi, kama ya kwamba watu wanaweza sema pastor pia alitoroka, lakini alienda huduma mahali pengine, atakuwepo. Amen. Praise the name of the Lord. Hakuna kitu baya kama kutoroka kugive. Unaitisha tu maskini na shida. Bwana asifiwe. Unaona hiyo kidogo ambayo uko nayo, hiyo ndio inaweza kuleta mingi katika maisha yako.
Amen.
Hiyo kidogo hiyo. Let me tell you. Wewe unaona Ukiwa na 10,000 ni pesa mingi sana. Ama 1,000 ama 2 ama 3 ni mingi sana kwako, sababu kulingana na maisha yako hiyo ndio kiwango umefika, sivyo? Hata 100 inaweza kuwa mingi kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu hawezi patia Mungu less than half a million in one day. Praise the name of the Lord. In one day. Nilikuwa nikiambia watu, wale wazungu mnaonanga wakikuja wakiwajengea makanisa, wakikuja wakiwanunulia vyombo, wengi wao ni wafanyabiashara, wengi wao wanauza tu vitu vyao, wanajinyima ili wakuja wafanye kazi ya Mungu in Africa, because they know and they understand that Africans are poor people. Africans are not givers. Amen. Hallelujah. They cannot come to give. Hauwezi enda kupanda kitu mahali ilishapandwa. Angalia mtu mwambie, hauwezi enda kupanda kitu mahali ilishapandwa.
Huwezi enda kupanda kitu mahali ishapandwa.
Unaendanga kupanda mahali wakulima hawaelewi shamba hili lina rutuba. Hapo ndipo unaenda. Sikia, kama unataka kufanya ukulima mahali unaendanga pale na una test udongo. Ukisha test udongo na unajua hapa naweza panda hii na ikamea. Ndiposa waliangalia Europa kule kuna matajiri, kwenda Australia kuna matajiri, lakini wakatesti Afrika wakaona Afrika bado wanalala. They are not givers. We want to go there and plant churches. We want to go there and buy for them instruments so that God may bless us. Walijua ya kwamba Waafrika ni wachoyo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hata ukiwaangalia tu wanafanana wachoyo, wenye kujitakia, wenye kujizingiria vile vile ambavyo wako navyo, wanajifungia. Ndiposa wakasema ni kule Afrika tutaenda, tutapanda, tutawasaidia, lakini baraka za mbinguni zitapelekwa Marekani. Baraka za mbinguni zitapelekwa kule Uingereza, zitapelekwa kule Australia, kwa sababu ni kule pesa zilitoka ambazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Kama kweli kuna mtu alitoka Kenya akaenda Amerika akawanunulia vyombo, akawajengea makanisa, akawanunulia udongo, na Mungu wa mbinguni akumbuke Kenya. Kwa sababu ya huyo mtu mmoja, Mungu atusamee na atubadilishe na atubariki. Kama ako, kama ako.
Amen.
Amen.
Na kama anaweza patikana. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Angalia Bungoma, kama kunaweza patikana na mmoja mwenye alitoka Bungoma akaenda Marekani, akaenda Uingereza, akapanda makanisa, akahubiri Injili, akawanunulia vyombo, na huyo Mungu huyo atukumbuke na sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
It is very difficult. Unapata mtu sio pastor, ana anointing, lakini ako kwa internet. Amepiga picha anasema hawa ndio washirika wangu na hawa ndio mimi nasaidianga. Munisaidie. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Learn how to give. Nilikutana na mtumishi wa Mungu jana usiku saa 3 akaniambia, bwana, ndio ninatoka kuhaso ili nikule. Hello. Enda fanya kazi, utapata pesa. Hiyo pesa tumikia nayo Mungu.
Amen.
Ukikaa kwa nyumba, niliona jana kwa internet mtu amesema ati type amen and share and you'll receive a miracle money. Nikamjibu ya kwamba I don't want miracle money. Nitaenda nifanye kazi nipate pesa ambayo ninaielewa.
Amen.
Ninaielewa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Yes.
Kuna watu wanapenda miracle money. Anakuja anaweka mkono hapa anasema Bwana wachilia pesa.
Sikia, kuna pastor mwingine alikuwa anaficha pesa kwa mfuko, anakwambia funga macho, pesa inamwagika, alafu anatoa anafanya hivi. Zinaanza kumwagika kwa mikono ya watu, anasema miracle money. Huko kwa Mungu hakuna pesa yenye iko na picha ya Kenyatta. Hakuna.
Pesa inaundwa na pamba.
Pesa wewe inaundwa na cotton. Bwana asifiwe. Na ndio maana Mungu alileta cotton
iunde pesa.
Hello.
Hello.
Kwa hivyo hakunako pesa ya kiroho ambayo inakujanga ina miraculous way. Pesa za dunia hii zinatafutwa kwa bidii, kwa kazi. Unaamka asubuhi, unafanya kazi, Mungu anakupa pesa. Pesa hiyo unatumikia nayo katika ufalme wa Mungu na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nimekuwa nikisoma maandiko ya kwamba wakati mtu anatumikia Mungu, sasa Mungu naye anaanza kufanya mambo ya kiroho katika maisha yake.
Amen.
Mambo ambayo sio ya kawaida.
Amen.
If you fear to give, let me tell you again and again, you will die poor.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
But when you give, you will be a rich man.
Amen. Hallelujah.
Amen. Reason number 1. Kwa wale ambao hawakukua, nilikuwa nimefika reason number 4, lakini nitarudia tu. Reason number 1, giving obeys God's command. 1 Corinthians 1:2, mtu anisomee pale.
It obeys God commands.
Juzi nilienda ushirika wa Kapernaum, tukajipata huko watu wawili. Kawaambia, nyinyi watu wawili ndio nataka kuhubiri na nyinyi. Sitaki umati.
Nyinyi watu wawili, kama mnaweza sikia tu injili, nyinyi watu wawili, na kuambia mtakuwa watu mamilioni. Kwa sababu unaweza kuwa na watu milioni 1 kanisani ambao wote ukiunganisha shida zao zinataka kuwa na nusu ya bilioni ndio shida zao ziishi. Lakini ukiwa na watu wawili ambao wanaelewa chenye wanakifanya, wanakuwa na kazi nyepesi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hello. Ndio maana unapata kuna mtu mmoja juzi nilikuwa nikiona clip mahali inasema ya kwamba ati kuna mtu yule mtu ambaye alireduce size ya kompyuta. Ati kuna mtu alireduce size ya kompyuta ikakuja ikakuwa flat kutokana na ile ya kitambo ambayo ilikuwa na mgongo. Size anaunda mabilioni. Huyo mzungu akawa anasema ya kwamba watu wengi wanaenda kanisani kufunga na kuomba ili wapate pesa. Akasema hiyo sio suluhisho. Suluhisho ni kutafuta pesa,
kutafuta suluhisho kwa shida ambazo uko nazo. Hiyo ndio suluhisho. Suluhisho ni kutafuta suluhisho ya shida zako.
Looking for solutions in your problems. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kutafuta suluhisho. Nitafanyaje nipate fare ya kila Jumapili ya kunipeleka kanisani? Nitafanya kazi.
Amen.
Nitafanyaje watoto wangu wasome? Nitafanya kazi yangu kwa bidii. Wasome, wakule, wavae. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hata kama hauna watoto, hata kama ni kijana ambaye hajaoa, hata kama ni msichana ambaye hajaoleka, atafanya bidii kwa chochote ambacho ako ndani ili akaweze kupata pesa zake. Bwana Yesu asifiwe. Nazo zimsaidie. Ikishindikana,
Juzi nilikuwa sokoni Mayanja, nikaona tusichana
tumevaa tight, tukiniangalia tunaniona kama kijana ambaye hajaoa. Bwana asifiwe. Tunaniangalia, tunaniona kama kijana kadogo ambaye ndiye ameanza maisha. Sasa mimi natangaza sufuria, natafutia mtoto wangu maziwa na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na naona runapita mbele, runaenda hivi, tena runarudi, tena runapita, runaenda hivi, runaongoja rusikie. Kwa sababu hawana kazi nyingine ya kufanya. Hapo ndipo wanatafutianga unga.
Kwa moyo moyo nikasema raundi hii mumeendea mteja ambaye hawezi anguka kwa trap.
Hapatikani.
Mteja ambaye hapatikani. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Mumepiga wrong number.
Giving obeys God's command.
Amen.
Anytime you give, you are obeying the commands of God. You are obeying the word of God. Point number one, giving obeys God's command.
Amen.
Kama Mungu atakuamuru Brother Boniface ya kwamba wewe ndio utakuwa mgeni wetu wa next love offering, why can't you do that? Even with your 100 bob.
Obey.
Sikia, mimi kuna siku Mungu alinizungumzia nitoe shati yangu mzuri nipeane kwa mtumishi wa Mungu mmoja. Alikuwa ameanza huduma, alikuwa bado anang'ang'ana, alikuwa akifanya bodaboda. Kwa hivyo sasa Jumapili ungepata anaenda na ile shati moja, shati moja. Na nikaanza kupigana na sauti ya Mungu mpaka mwisho nikakosa kupeana hiyo shati. Amen. Haikuchukua hata 3 days. Nikapata panya ilikula, na tena ilikula mahali pabaya. Ilikula tu hapa tu kwa mahali tunafungianga hapa, hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na ikaacha tundu mingi ambayo hauwezi ivaa tena. Giving obeys God's command. Mama, unaweza chukua pesa zako na ufiche siku ya love offering, usikuje hata kanisani, unakaa kwa nyumba. Unaficha ingine, kama hutaki watu wajue uko na pesa, unachukua ingine unaingiza kwa socks, alafu unavaa kiatu. Amen. Alafu unachukua ingine unaweka kwa socks ya huku, alafu unavaa kiatu. Alafu ingine unaweka kwa mshipi hapa, alafu unafunga. Mifuko unaweza toa nje watu waone hauna pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kibeti unaweza weka tu ndani tissue paper peke yake, alafu unaiacha wazi hata ufungi zip. Mtu akipita anasema, "Eh, mama kweli hana pesa."
But giving is obeying God's command.
Biblia inasema nini?
Wakorintho wa kwanza mstari wake ni wa pili. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Ni mstari wa pili.
Wanao litieni
Itia.
Kulitii
jina la Yesu Kristo.
Kulitii sauti ya Mungu, kutii to obey.
yale ambayo Bwana anasema, Kuna tofauti kati ya kutii na kuheshimu. Unaweza heshimu na ukose kutii. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza niheshimu tu, unaweza heshimu tu pastor, unaweza heshimu tu huyo dada, lakini hauwezi tii kile ambacho anasema. Ndio Mama Jane akikuja hapa akihubiri unasema, "Ah, Mama Jane namheshimu ndio, lakini yale ambayo anasema mimi hanihusu."
Hawezi tii.
Ati dada tuheshimiane tu kama vile tulikuwa tunaheshimiana. Lakini ukianza kuniamuru venye unaniamuru hivyo,
sioni kama tutapatana. Hapo lazima tutakosana. Sasa wewe ni mtu anakuheshimu lakini hawezi kutii.
Hivyo ndio venye watu wanafanyanga mambo ya Mungu. Hujaiona mlevi akuja kanisani? Akifika tu hapa, asikie tu haleluya, ameshatulia. Anasema hapa ni kwa kanisa. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Yaani anamheshimu Mungu asiyemtii. Amen.
Amen.
Hivyo ndivyo venye pesa yako iko kwa mfuko yako. Inaheshimu Mungu isiyetii. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Yaani wakati anasema simama kwa miguu tuheshimu Mungu. Oh, Mungu tunakupenda. Mungu tunakuheshimu. Haleluya, hosana mbinguni. Imefika wakati ya kutoa.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Wakati ya kutoa sasa yeye tena ako nje. Hawezi tii hapo. Kwa sababu mfuko yake haimruhusu kutii. Hey. Hello. Nobody needs your money. Lakini Mungu anataka watu ambao wako tayari kumtumikia.
Amen.
Praise the name of the Lord. Alafu yeye atawa increase.
Hallelujah.
To obey the voice of the Lord. Bwana akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, I command you today, ninahitaji huyo mtoto ambaye nimekupatia.
Ibrahimu hakuwa na maswali, hakuwa na manunguniko, akatoka na akaenda, akawa tayari kumtoa Isaka mwanawe wa pekee. Obey. Obedient. Bwana Yesu asifiwe. Obeying this command will increase Your happiness, your blessings. Bwana asifiwe sana. Unapoobey sauti ya Mungu,
Furaha,
maana Biblia inasema kwamba Mungu atakubariki na baraka zake zitaleta nini?
Zitaleta furaha. Mungu atakuongezea furaha, Mungu atakubariki.
Point number 2, giving submits to God's lordship. Our submission is really tested in the areas where our own nature and situation make obedience more difficult. Yaani wakati wowote unaanza kumtumikia Mungu na kumtolea Mungu, it is one way of submitting to the lordship. Yaani unapokuwa mtu wa kupeana, unamaanisha ya kwamba wewe umeheshimu Mungu na ukuu alionao na uweza alionao, umemwamini, umemtrust. Hello? Leo nafundisha tu polepole ili tuelewane, kwa hivyo wewe andika tu. Amen.
Yani umesubmit to the lordship kwa huyu Bwana wa mabwana, kwa huyu Mungu mwenye uwezo.
Bwana asifiwe. Umewahi fika mahali ambapo waheshimiwa wanakaa?
Ama umewahi itwa kwa mkutano wowote na waheshimiwa? Ukifika pale chenye wanasema ndio chenye unakifanya,
sivyo?
Kwa sababu unawaheshimu, unaheshimu kwanza crown.
Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye wako naye. Mai, unajua kwa nini polisi hata kama ako na ukimwi, hata kama amekonda, ana nyama kwa mwili, bora tu avae uniform na asimame kwa barabara na ainue mkono juu, trailer itasimama. Bwana asifiwe.
Trailer yenye ikipita inaweza hata muangusha na upepo, itasimama. Kwa nini trailer isimame? Kwa sababu ya crown. Hiyo tu peke yake. Lakini wewe na hata uwe umenona kama nini na wewe sio polisi, simama kwa barabara na useme pita uone, pita uone, pita uone. Watapita. Watapita kwa sababu you have nothing. Lakini Mungu ako navyo. Ndio maana nasema kupeana ni kutii ukuu na nguvu alionayo.
Hey! Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ambia mtu Mungu ako navyo.
Mungu ako navyo.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
He is so rich. Wewe unaweza pimia mtu na pesa zako, lakini huyu Mungu tukimwamini atatupatia pesa.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kila kitu ina wakati wake. Kuna wakati wangu wa kulia, kuna wakati wangu wa kuhangaika, kuna wakati wangu wa kuombaomba, kuna wakati wangu ambayo utaniona unione kama sifai, lakini kuna wakati wa Bwana ambao ukifika, masaa na majira yanabadilika.
Sikia, you can laugh today. Hallelujah. Kwa sababu unaona venye mtu anakaa, venye mtu anaishi, kesho utakuja kushangaa kama Mungu amembariki, kama Mungu amemuinua. Praise the name of the Lord. Nilikutana siku moja na Brother Patrick akihama jioni. Nikamwambia bwana, sasa umetuacha sisi huku chini Canaan, wewe unaenda sasa Capernaum. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Sababu Bwana amefanya nini? Anakuinua. Akasema Bwana Mungu akikuinua unakubali. Wacha mimi nisukume mkokoteni, sina time ya kusimama kwa sababu Mungu ameniinua.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Mungu amenifanya nini?
Ameniinua.
Kwa hivyo kuna wakati utakaa kule ng'ambo na kuna wakati utakaa kule juu. Kuna wakati utakula mboga wiki mzima, lakini kuna wakati utakula balanced diet. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Mungu tunayemtumikia ana vyote.
Yes. Amen.
Sikia, kama mtu amepewa authority,
kama mtu amepewa nguvu, kama mtu amepewa uwezo, huyo mtu ana uwezo, huyo mtu anatisha.
Kubali ukatae. Hello? Watu walikuwa wanasema ya kwamba hawa vijana hata wakipita hawawezi kuwa president wetu, hawa vijana ni wezi. Bwana asifiwe sana. Hawa vijana hata wakipita hawawezi to rule.
Hawa vijana hata wakipita hatuwezi submit kwao. Wengine wakapiga kelele wakasema sisi tuko na baba, baba anasimama upande yetu, yeye ndio mwenye tunamjua.
Wewe ndio unamjua. Praise the name of the Lord.
Wewe peke yako ndio unasema ni president wako. Bwana asifiwe. Wale watu wenye walikwisha pewa authority, wakapewa mamlaka,
Wana nguvu kama nini, wana uwezo kama nini, hata usimame kinyume nao, sio wao watakupiga, lakini nguvu ndio zitakupiga.
nguvu zitakupiga. Haleluya!
Amen.
Sio wao. Sio wao. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ni nguvu ndio zitakupiga. Wana nguvu maana walipewa nguvu. Wakati wanaapishwa wanapewanga nguvu. Sasa jeshi lote linawaangalia watu wangapi? Wewe unaweza kufa lakini wao wasikufe. Gari yao ikikuja na ipasuke pancha, wanaweza leta penye huko ikugonge ili wao wapone. Kwa sababu wao wana authority. Wewe una maana. Bwana Yesu asifiwe. Wao wako na maana zaidi, maana ndio wamebeba taifa. Hey, wewe hujajua uzito wenye Mungu ako nayo. Haujajua? Ndio maana wewe unacheza saa zingine wewe ni bure mbele za Mungu. Yeye ndiye ako na uwezo, anakupeanga kidogo kama vile anapeanga kuku mahindi.
Amen.
Yaani unapata mtu amepata tu 200 peke yake. Hiyo 200 anakuwa busy Sunday. Atulikuwa wapi? Nilikuwa nimeenda shopping Naivas. 200 nilikuwa nimeenda shopping Naivas. Sikukuwa na time ya kukuja kanisani. Dada, tembea kwa hiyo 200 vizuri. Tembea ndani vizuri. Sikia, Mungu ndio mwenye uwezo, ndio mwenye mamlaka, ndio mwenye kila kitu. Nakwambia, unaweza kosa kwenda Naivas lakini unakunywa chai ya maziwa. Unaweza kosa kwenda Naivas lakini unakula ugali na nyama. Unaweza kosa kwenda Naivas lakini unalala usingizi mzuri mpaka asubuhi,
Kwa sababu Bwana amekupatia, Bwana amekulisha, Bwana ameshuka.
Ninazungumzia Mungu ambaye anaweza kukupatia kitu.
Amen. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
He is able.
Wewe wacha Uhuru akuja hapa siku moja, alafu simame hapo kwa barabara, washe tai. Wacha kuje siku moja hapa alafu washe tai hapo kwa barabara. Ndio utajua this man is very powerful. Very powerful. Marekani kuna wenye walikuwa wanasema Trump is not my president, Trump is not my president. That man is very powerful. In fact anaongoza a super power country. Ukatae ukubali, hata kama nilianza hapa na kusema ati mtu atoke Kenya aende Marekani ni ngumu, kwa sababu wale watu wako very powerful.
Wewe ndio unafaa uangalie, when will you be powerful? Siku gani na wewe utakuwa mkuu? Si ni Mungu aliwaumba? Si ni Mungu aliwapatia uwezo? Ni Mungu aliwapatia authority? Ni Mungu amewapatia hizo nguvu.
Ndio maana wewe unabaki kukua omba omba. Lakini naamini Mungu ya kwamba wewe hautakuwa omba omba kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Usiwahi ruhusu maisha ya chini katika maisha yako any day and any time. Ati mimi ni wa hii class. Ati mimi ni wa kushuka tu milazo. Bwana asifiwe. Ati sisi ni wa kushuka milazo. Hatuwezi enda saloon. Sisi ni wa matute. Bwana Yesu asifiwe. What's wrong with your mind? Kuna shida gani kwa akili yako?
Jiangalie kama mtu mkuu, kama mheshimiwa.
Kushuka is not problem. Praise the name of the Lord. Ukiamua kushuka unafanya nini? Venye unataka. Isikuwe bother. Ukiamua kung'ara unang'ara venye. Kama tena hutaki unakaa kwa sababu hautaki, si kwa sababu hauna pesa. Bwana asifiwe. Bwana, hujaiona bibi ya rais ana nywele? Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Ati hana pesa ya kwenda salon.
Ako nayo.
Hallelujah. Hana pesa, lakini wewe unanyoa kwa sababu hauna pesa ya peace. Peace ya 55. Unataka kusave.
Ati dada, kwa nini huwa ushuki? Ati kwa sababu na save. Kwa nini wenye wako na pesa pia wao wana save?
Hello.
Tuambie ni style tuelewe. Sema niko na pesa lakini sina pesa ya kushuka. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Shuka, mimi nimeamua hii ndio style. Nikienda kwa kinyozi unaona mimi nasema nyoa uache kidogo. Mwingine anasema hura yote. Nyoa yote. Hiyo ni style, si? Mwingine anasema nyoa alafu uache pa kitu kama nyoka hivi. Bwana asifiwe. Mwingine anasema chora mpira hapa. Hiyo ni style yake kwa sababu ameamua. Lakini sio kwa sababu hana pesa. Amen. Kwa hivyo unapopeana vyote ambavyo uko navyo, chochote ambacho utakipeana katika madhabahu ya Mungu ni kwa sababu unatii na unajua Mungu ni mwenye akona kila kitu.
Amen.
Sio kwa sababu unasaidia pastor, sio kwa sababu unasaidia kanisa, ni kwa sababu unajua Mungu ndiye ana vyote, hata kama sio hapa, kokote utaenda na uwe mtu wa kupeana, huko huko Mungu atakuinua.
Amen. Hallelujah.
Ambia mtu popote utaenda na uwe mtu wa kupeana, Mungu atakupa.
Popote utaenda na uwe mtu wa kupeana, Mungu atakupa. Amen.
Haleluya. Wacha kukatalia vitu kama Maasai. Jana niliona Maasai anaenda kukula mtura. Anauliza, hii waya pesa ngapi? Na mtu anamwambia hii shilingi, hapana. Hii vitu ni 5. Bwana siku kwa sababu ni 1 2 3 4 5, akamwambia ni 10. Kama unataka kununua nunua, kama hutaki enda. Sema hero hapo hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu hawapendi kutoa pesa. Ukatalie pesa, utoe pesa, shida ni yako. Ita determine maisha gani utaishi. Amen. Be a giver. Give. Na kuambia tutaimba give mpaka ugive.
Amen.
Sikudanganya. Hapa tutaimba give mpaka ufanye nini?
Give.
Alafu ndio Mungu akubariki.
Akubariki.
Ndio ukuja hapa na RAV4. Ukuja hapa na Premium. Tutaimba. Niliambia mchungaji jana ya kwamba hatutawacha kuimba giving. Tutaimba giving mpaka ikiwe wimbo ya kanisa hii.
Amen.
Mwingine atasema hiyo kanisa watu na giving. Hiyo kanisa na watu na giving. Giving inasaidia wewe. Umeona kama giving inatoka unatoka tu mbio. Unasema hapa hiyo kanisa watu ya giving mimi siwezi. Bwana asifiwe. Mungu ataraise watu ambao wana give.
Amen.
If you don't know, you cannot force a cow to take water. You cannot. Ukilazimisha itakataa. Itaweka miguu chini na ilale. Sikia. Kuna wakati Balaki alimtuma Balaam aende walaani wana wa Israeli. Biblia inasema kwamba Balaamu akiwa barabarani, akiwa na punda, punda ikaona malaika. Balaamu akaanza kuipiga, akaiambia twende, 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 twende. Punda ikakataa. Kafika mahali paka ikaongea. Ikasema, mwenye yako mbele yangu, you cannot force me to do what I cannot do. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah. Ni uamuzi tu mtu anafanya. Na kuomba tu ufanye uamuzi. Wacha niende point number 3 kwa sababu ya muda. Giving exhibits God's heart. God is the giver of every good and perfect gift.
Amen.
Umeona? God is a giver of every good and perfect gift. James 1:17. As his image bearers, we are called to copy his giving, to be mean pictures of his infinitely large heart. The larger your heart and the wider our hands, the larger the picture we paint of God's character.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let us copy. Mungu ndio giver. Kwa hivyo we must follow his footprints. Ambia mtu God is a giver.
God is a giver.
Sombola kumulusungu wasi.
God
Mwambie kwa kizungu ya kwamba God is a giver.
God is a giver.
Bwana Yesu asifiwe. Usiongeenge tu Kiswahili throughout. You mix. Unaweza jipata huko Japan jameni. Wakisema yong yang na pia unarudi hamo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jizoesha kuongea lugha kadhaa, kwa sababu Mungu anaenda kukuinua. Bwana asifiwe. Hata hawa watu ambao sasa hivi wanaishi ng'ambo na sisi tunaishi Kenya, hata hawakujua kama watakuwa huko. Ni Mungu aliwafikisha huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo let us copy what God is doing. Amen. Point number 4, giving illustrates God's salvation. John 3:16. Mtu anisomee pale, alafu mwingine afungue 2 Corinthians 2:9. Kumbuka point number 3 nilisema ya kwamba Mungu ndiye anapeana kila kitu, Brother Boni. Mungu ndiye anapeana kila kitu. Nataka tu nikupe hizi point uelewe zaidi. Giving illustrates God's salvation. John 3:16 inasema nini?
Yohane 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Praise the name of the Lord. Mtu aniangalie. Niangalie. Praise the name of the Lord. Wangapi wanampenda Mungu? Amen. God bless you. Ndio maana umekuja kanisa kwa sababu unampenda Mungu. So can you give? Because Mungu alipenda ulimwengu ndiye akafanya nini? So if you love God, also do something. Ati ndugu tuko pamoja, tunaenda mbali. Anasuki ile offering haukuji. Bring that 50, that 20 bob, that 100, that 1000, 6, 10. Bwana asifiwe sana. Thousands. Bring them if you love God. Ili ufalme wa Mungu ufanye nini? Ujengeke
Kwa hivyo Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo afe
kwa ajili yako. Kwa hivyo na umpende Mungu. 2 Corinthians 2:9 inasemaje? 2 Corinthians 2 verse 9. Kama uko pale tusome.
Wakorintho wa pili
2:9.
2:9. Maana naliandika kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwenu kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote.
Bwana asifiwe sana.
Katika mambo yote, sio baadhi ya mambo tu, lakini katika mambo yote tii sauti ya Mungu.
Mambo yote.
Sikia sauti ya Mungu na uitii.
Juzi tulienda mahali kuhubiri jioni, tulikuwa tunapita tu tukaenda tukahubiri. Sasa tukitaka kutoka hatukutarajia, wanadamu ni mbaya sana. Bwana asifiwe. Hatukutarajia kama huyo mtu anaweza tupea kitu. Hatukuwa tumetarajia kabisa. Kwa sababu tulikuwa tunapita tu. Na wakati tulikuwa tunapita tukaomba tukamaliza, akasema brother tuende. Na akasema msiende, kaeni kidogo. Nikasema haya si tuende kwa sababu muda imeisha. Tukadhani anataka kuleta chai. Tukasema kama ni chai baki nayo kwa jikoni. Kumbe ameenda huko ndani kwa jikoni, amepima maharagwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hii ni yako, hii ni ya huyu. Wenye mmekuja wawili, alafu mninenee baraka na muende. Lakini ungeniambia kabla sijaingia kwa hiyo nyumba nitapewa maharagwe, Bwana asifiwe sana. Haki ya Mungu ningekukataza.
Praise the name of the Lord. Ningekuambia hapana. Sikia, kumbe giving ni moyo ya mtu, sio sura nje. Unaweza angalia mtu nje ukaona this one cannot give me anything. He cannot give me anything. Hana cha kunipea, ako na nini? Kumbe moyo wake unamwambia kile kidogo ako nacho hata akule na wewe.
Bwana asifiwe.
Kile kidogo ako nacho moyo wake inamwambia acha akule na wewe. Kwa sababu moyo wake haumruhusu kukula peke yake. Kwa sababu moyo wake haumruhusu awe mtu wa kujitakia. Moyo wake haumruhusu awe mchoyo. Halo? Anasikia kitu inamchochea. Hata hii maharagwe yangu gorogoro moja, wacha nigawanishe. Mimi nilikula jana, yenye imebaki wacha wanaoenda wakule.
Wewe uko na gunia ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakina nani wanakula? Wakina nani wanakula? Praise the name of the Lord. Kama haina mtu wa kukula, Mungu atatuma wadudu wakule. Lakini mahindi yako, maharagwe yako, wadudu hawatakula kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Hawatakula kwa jina la Yesu Kristo kwa sababu unamtumikia Mungu.
Kama mtu anaweza kuwa na gorogoro mbili na akule na watu wawili. Bwana asifiwe.
Gorogoro mbili akule na watu wawili, yeye na watu wengine wawili.
Wewe huwezi.
Brother JJ, gorogoro mbili kwa Mwafrika ni kidogo.
Ni kidogo, haitoshi. Haitoshi. Haitoshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata anaweza kubebea kuletea ndugu, hata kama unasemanga tu hii ni gorogoro mbili peke yake, hata takulamo siku ngapi? Hii ni kidogo. Si hata mwenyewe unaona. Nilikuwa naenda kuomba unga kwa jirani, mamangu akishaomba amechoka sasa, anaona anaaibika, anatuma sisi. Naenda kuomba anasema, "To, mmenichokesha. Ndio hii ni ya unga. Ona hakuna." Ukienda tena kumwambia ati nimekunyima, ndio hii. Anatuma mtoto, enda umletee aone ndio hii. Hakuna. Hey. Hey, Bwana asifiwe. Ati hakuna ndani. Yaani huyo mtu anataka kuhakikishia kwamba ana.
Na Mungu anataka tu hiyo kidogo ambayo yako nayo hiyo.
Hakuna mtu mwenye hana chochote. Siwezi kuja kuomba unga kama huna. Mungu hawezi nipeleka huko. Bwana asifiwe.
Ninakuja nikijua iko kidogo tukule tu na wewe. Hata kunungunika na kuona tu wewe ndio haunanga. Uko navyo lakini hutakangi kutoa. Kutoa ni moyo.
Unapata watu wamekaa kwa vikundi ati hayo kanisa na kutoa. Na aka jamaa kafupi na kuhubiri kutoa. Aka jamaa kuhubiri kutoa. Kutoa, kutoa, kutoa. Kwani sisi tuko na nini? Sisi tuko na magorofa. Sasa aende makina Trump nyako na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Aende mtoto wa Uhuru, anatembeanga na 80,000 kwa mfuko asubuhi. Ikifika jioni amempea 1 million. Bwana asifiwe.
You are so rich. Ni wewe mwenyewe unajiwekanga hata huna pesa. Endako tu hapo stage uulize mimi nani? Mimi wananitanga Sonko. Mimi ni tajiri. Sababu nasemanga kila siku nikitangaza manguo nasemanga maisha ni raha.
Nawaambianga niwe nayo niwe sina, mimi wanafurahia maisha kwa sababu ukiwa mzima wewe tajiri.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Giving trusts God's provision. Mtu yoyote anayekuwa mpeanaji anatoanga akiamini Mungu atapeana. Yaani when you are a giver, inainua moyo na imani yako kumwamini Mungu, kubelieve ya kwamba Mungu ndiye ataprovide. Hata wakati Isaka alimwambia Ibrahimu ya kwamba na baba, nimeona moto, nimeona kuni, lakini sijaona mwenye anaenda kuchinjwa. Ibrahimu akamwambia God will provide.
Amen.
Imani inaongeanga hivyo ya kwamba Mungu atapeana. Inafika wakati unaona Mungu ndiye atanipatia.
Kwa sababu kuna wakati haunanga na unaendea Mungu. Kwa hivyo anytime you give, know that God will provide for you.
Amen.
God will provide for you. Hata kuwa mtu wa kukusulaa tu kama kitambo tulikuwa tunakusulaa. Yaani mtu amekuomba barafu, lakini hiyo barafu nauma hivi kidogo kwa mdomo kwanza, ingie kwa mdomo yako, unyonye kidogo, alafu fanye tu, alafu mpe. Bwana asifiwe. Unajua ni maisha tu wazazi yaani umejifunza kutoka kwa environment ya nyumbani. Bwana asifiwe. Yaani uliona dada yako mkubwa akifanya hivyo, alikuwa anauma barafu, anyonyeko kidogo ya kupe. Ati mama akienda kununua sweet, ile lollipop ya shilingi 5, watoto wawili ananunulia lollipop moja. Anaambia huyu nyonyangako kidogo, unapeako huyu. Huyu pia ananyonyako kidogo, ati hakuna pesa ya kuchezea. Bwana asifiwe. Unaambia watoto wako hakuna pesa ya kuchezea. Ile lollipop nyonya, unanyonya mara mbili, alafu anasimama kwanza aone. Nyonya mara mbili alafu malize, pia huyu anyonye mara mbili. Bwana asifiwe.
Anaambia huyu nyonya mara mbili, ukimaliza pea huyu anyonye mara mbili. Sasa mtakuwa mnafanya hivyo hivyo. Kwa sababu hana pesa ya kuharibu kwa watoto wake, shilingi 5. Si wanunulie hata ya shilingi shilingi, kila mtu ajue ya kwamba tuko na uwezo. Wacha watoto wajue kwamba tuko na uwezo.
Baba yangu kuna siku aliuza shamba lakini tunakula sukuma. Nikauza, wameuza shamba hapa tunakula sukuma.
Amekaukia tu pesa, sutoe kwa hata 100 tukule samaki ya kukaushwa.
Hey.
Ati kama mamangu hajatoka ndiye akuja na mgongo, hatuwezi kula. Kwa hivyo the biggest determinant to giving is fear. The fear that if I give away too much, I won't have enough for this or that. Hiyo ndio nimekuwa nikizungumzia ya kwamba watu wengi wanaogopa kutoa kwa sababu wanajua tuko nayo kidogo. Hiyo sio kidogo, just give, God will do what?
Will provide.
Amen.
Nataka niende mbio kwa sababu imebaki na dakika 10. Giving widens God's smile. Hey. Giving widens God's smile. Unapopeana unafurahisha Mungu pia, sio wanadamu. Bwana asifiwe. When you give, Sister Maureen, when you give unafurahisha Mungu. Kuna watu wao wanagive kufurahisha wanadamu, ndio mimi nawaambianga you always waste time. Unakuja tu na 100 tu umepeperusha tu juu kama bendera. 100. Sasa unakuja kugeuza iko tu hivi tu unafanya fanya tu hivi, ukikuja tu kwa kikapu tu pa. Bwana asifiwe. God will not smile. Giving inafanya Mungu ana smile. In fact, when you give in secret, sana sana when you give in secret, giving widens God's smile. The Lord loves a cheerful giver. 2 Corinthians 2:7. It delights him to see his people gladly opening their hearts and hands to provide for the needs of his church. 2 Corinthians 8:1. Happy giving means a happy God. Hey, nimemwaga point. Happy giving means happy God. Ya kwamba inafurahisha Mungu akiona moyo wako iko wazi na mkono wako uko wazi in giving. You give cheerfully. Point number 7. Tusomee 2 Corinthians 8:1.
Korintho 2:8-1. Tena ndugu zangu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Endelea.
2. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Praise the name of the Lord.
Kwa ukarimu, kwa moyo mzuri ndio ilifanya wakaongezewa utajiri.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo anytime be happy, be cheerful when you are giving. Glory to God.
Hallelujah.
Happy giving means a happy God. Always give happily. Giving advances God's kingdom. Giving advances God's kingdom. Write that. Bwana asifiwe. Write that. Giving advances God's kingdom. I want you to know that. We don't buy batteries with prayers. We don't buy our keyboard. We didn't buy this keyboard with prayers.
We buy with money.
Amen. So umeona leo ni kama pesa haikukuwa ndio maji hakuna hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pesa ingekuwa maji ingefanya nini?
Nakuwa
So we buy water with
money.
Sasa mwingine akiona maji hapa, pastor anakunywa maji, anaona tu pastor ni ameomba akapata maji. No. Mtu akiona kiti anaona pastor ameomba ndiye akapata kiti. No.
Watu waliweka mikono kwa mfuko wakatoa
pesa zao. Kama leo tunaenda kutoa pesa ndio wakanunua viketi. Mai, ukienda kununua stock yako unaombanga tu riba shanda na stock inaingia. Sio unatoa pesa. Kwa hivyo giving advances God's kingdom. Yani wakati wote you'll be giving, know that unasaidia kazi ya Mungu. Unasaidia kazi ya Mungu. Ni kama vile unaweza kukutana na kiwete kwa lami anatembea na anaombaomba na umpatie shilingi 10 na upite uende na usahau. Umemsaidia yeye. Amen. Au unataka kujua itafanya nini, lakini kuna mwingine akisha give atataka kufikiria ndani. Ah, pastor, hiyo pesa ya speaker ni kama ndio ulinunuamo suti. Na itamsumbua tu paka ibada ishe. Hiyo imetosha kumsumbua paka ibada ishe tu. Pastor, hiyo pesa tulitoa ndio ulinunuamo suti. Sasa anakaa tu na moyo mgumu, anasema hii sitatoa, sijakuja hapa kuharibu pesa. Keep your money. Bwana asifiwe. Roho yako ikikwambia keep your money, keep your money in your pocket. Very well. Bwana asifiwe sana. Na ikikwambia give, give. Kwa sababu giving is heart. Na kama moyo imekataa, roho mkono haiwezi fanya nini? Point number last. Giving promotes God's sanctification. Hiyo paka nitakuelezea. Hiyo paka nitakuelezea.
Giving promotes God's sanctification. Giving not only promotes God's work through us, but also God's work in us. Sijui kama umenipata. Giving, it is not promoting only God's work through us, but also God's work in us. Yani when you give inasababisha sio kupeana tu kusaidia kazi ya Mungu, lakini pia inasababisha kazi fulani Mungu anaweza kufanya ndani mwetu. Umenielewa? Tafadhali niangalie kidogo. Kutoa sio kusupport tu kazi ya Mungu peke yake, lakini pia iwe ina provoke Mungu kufanya vitu fulani ndani mwetu. Yaani hata kama uko unajua kuhubiri, lakini hii huduma ya kuhubiri ilikuwa ndani mwako, inafanya Mungu anaichochea, sasa you can preach. Bwana asifiwe. Kama watoto wako walikuwa wapumbavu, through tu wewe venye wewe umejisacrifice na kujisubmit katika kazi ya Mungu na kujitolea kujenga kazi ya Mungu, Mungu tu anaanza kubadilisha watoto wako, wanaanza kuwa werevu.
Amen.
Sijui kama unanipata. Kama ni harusi ulikuwa unangoja, kupitia tu kwa hiyo bidii umekuwa ukifanya kwa kazi ya Mungu, inafanya Mungu anakutafutia mtu mzuri. Bwana asifiwe. Na tena unafanya harusi nyingine kubwa ya ajabu kwa sababu kuna kitu umefanya. Giving not only promotes God's work through us, but also God's work in us, our sanctification. Giving money, especially when it pains us, requires much self-denial and self-crucifixion. Amen. Giving weakens and even breaks our sinful and selfish nature. Hey, hey. Bwana asifiwe. Giving, it weakens. Yani inadhoofisha na kuvunja dhambi na ile roho ya uchoyo. Unaona mchoyo akikuja kanisani na afundishwe giving, ataacha hata uchoyo kwa nyumba. Halo?
Hello.
Mchoyo ni mchoyo tu bwana. Amen. Sidhani ni kanisani peke yake, hata nyumbani ni mchoyo. Charity begins at home.
Oh.
Mtu mwenye nyumbani anakulanga na watu, hata church, hata sokoni, hata wapi atakula na watu. Sijasema sasa mama uende ukue free. Hata sasa umesema ukue giver venye wewe una give nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akusaidie. Be a giver with limitations. Unaweza enda kubeba suti ya mzee wako upelekee mzee mwingine, ati Mungu amesema giving. Utapigwa mangumi. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaweza lala nje. Ati wamesema giving. Unaenda kuchukua viatu za mzee unapelekea mzee mwingine, watasema huyo mzee mwingine ni mzee wako. Amen. Ama nadanganya?
Kweli.
Peana kulingana na uwezo yako. Usichukue vitu za mzee upeane. Kuna baba mwingine hakuelewana na mke wake na akatoa tu TV na ufa na DVD akapeana. Bwana Yesu asifiwe. Na mke wake naye akakuja na kuanza kugombana mpaka wakakosana na akaenda kwao. Hapa Matungu nyumbani kwetu. If you don't know, venye TV kwa watu wengine ni expensive na DVD na ufa, muziki kwa nyumba hakuna kwa sababu umepeana mtu mwingine, hiyo tutapigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Peana kulingana na uwezo wa mkono wako. How many points have I given you?
8 points.
Point number 1. Sister Joy, tuambie point number 1.
Command.
Eh? Umeandika from 4. You were not here when we started. Amen. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafundisha. Faith, give us point number 1.
Giving obeys God's command.
Amen. Mama Jenny, give us point number last. I have not said that.
Giving promotes God's sanctification.
Eh?
Giving promotes God's sanctification.
Change that point. Giving promotes God's sanctification.
God.
Yani, anytime you give, inafanya Mungu anaondoa vitu fulani ndani mwako. Kama ilikuwa uchoyo, anaondoa. Dhambi zingine anaanza kuziondoa na kukusamehe.
Amen.
Amen. Kwa hivyo giving promotes God's sanctification. Mungu akubariki sana. Simama katika miguu yako tunapoenda kuomba.
Uinue mikono yako juu, ambie Bwana, sanctify me when I give, sanctify me when I give, sanctify me. Bwana, ondoa roho ya uchoyo ndani mwangu, unioshe na unitakase. Through giving, when I give, Lord, sanctify me. Weaken, weaken, weaken the spirit of selfishness. Weaken, break the spirit of selfishness in me, in Jesus' mighty name.
In the mighty name of Jesus Christ, Lord, break every spirit of selfishness.
Father, weaken every spirit of selfishness, every sin through my giving, through my giving, Lord. Weaken, weaken it, weaken it in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus.